Mkuu wa wilaya Kinondoni Ally Salum Hapi ameunda timu ya vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU kuchunguza baadhi ya maeneo ya wazi yaliyouzwa, kuporwa au kuvamiwa ili kuyarejesha katika matumizi ya umma wilayani Kinondoni. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Hapi ametoa kauli hiyo katika ziara yake inayoendelea katika wilaya ya Kinondoni, ambapo leo alipokea taarifa katika kata ya Hananasif na kubaini baadhi ya viongozi wameshiriki katika njia moja ama nyingine katika uvamizi au kuuza maeneo ya wazi, huku watendaji wakishindwa kuchukua hatua dhidi yao.
Nia yetu ni kurejesha kwenye mikono ya serikali maeneo yote ya wazi ambayo ama yameuzwa kinyemela, yamevamiwa au yameporwa. Kwa sheria iko wazi, eneo lililotengwa kwa ajili ya huduma za umma, zahanati, hospitali, shule, haliwezi likauzwa kwa mtu binafsi, haiwezekani.
Katika mtaa wa Maandazi, Hapi alitembelea eneo la soko ambalo lina mgogoro na kushuhudia mazingira machafu ya soko hilo, ambapo pia alipata malalamiko ya kuwepo kwa vibaka eneo hilo pamoja na vitendo vya wizi na uporaji, lakini pia unywaji wa pombe haramu ya gongo uliokithiri katika eneo hilo.
Tunaibiwa, hatuna raha, wizi kila muda. Unaona, yani hapa hatuna amani. Kuna wizi ambao kila tunapojitahidi kupunguza, lakini haupunguziki. Utatusaidiaje kama wewe ni mkuu wa wilaya?
Mkuu huyo wa wilaya pia ametembelea shule sekondari ya Hananasif, barabara ya Katumba ambayo imeelezwa malipo yake yamekamilika, lakini imechukua zaidi ya miaka 3 kutokamilika. Aidha, ametoa onyo kwa watumishi na watendaji kufanya kazi na kujiepusha na vitendo vya ubadhilifu.
Rai yangu kubwa ni kwa sisi watendaji tuliopewa dhamana kufanya kazi, kuwa wabunifu, waadilifu na kuwatumikia wananchi bila kuwabagua.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.